Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji, katika kipindi kilichopita tuliishia na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kuwakumbusha watu yeye anaondoka, lakini kipi anawaachia Waislamu baada yake, kitu ambacho amekisema kwamba endapo Waislamu watashikamana nacho basi hawatopotea, watabakia katika njia iliyokuwa sahihi, ambacho ni kitabu cha Mungu na watu wake wa nyumbani. Baada ya maneno hayo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliendelea na hutuba yake, akashika mkono wa Ali, tukio ambalo limepokewa na masahaba wengi zaidi kuliko tukio jingine lolote. Akashika mkono wa Ali akasema kwamba man kuntu maulahu, yule ambaye mimi nitakuwa ndiyo mtawala wa mambo yake. Man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ndiyo msimamizi wa mambo yake. Man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni kiongozi wake, kama ilivyokuja katika aya innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Na hapa vile vile Bwana Mtume ana maula ile ile, man kuntu maulahu, yule ambaye aliyafanyia kazi maneno ya Mungu ndani ya Qur'an, akasema Bwana Mtume ndiyo msimamizi wangu, yeye ndiyo kiongozi wangu, yeye ndiyo hakimu wangu, yeye ndiyo anayenisemea. Man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni msimamizi wa mambo yake. Fahadha, na akaweka kwanza ismu wa ishara, halafu akaleta Ali kuonesha taukid. Fahadha aliyu maulahu, hakusema fa aliyu maulahu kwa sababu Ali alikuwa karibu yake, akamuashiria kwa ismu ishara, fahadha aliyu maulahu. Wale tuliosoma lugha kidogo na nahau tunasema ikija ismu ishara wa ikija jina maarifa, hiyo inakuwa ni taukid au inakuwa ni badal, haiwi ni badal. Wa hadha aliyu maulahu. Kwa hiyo Ali na huyu itakuwa huyu Ali itakuwa ndiyo msimamizi wake baada ya mimi kuondoka, baada ya mimi kuaga dunia, msimamizi wa mambo yenu, mtu ambaye atatawalia mambo yenu, mtu ambaye mtarudi kwake katika kila kitu, katika mambo ya dini, katika mambo ya siasa, katika mambo ya kijamii, katika kila ambalo mimi nilikuwa nikilifanya na mkirudi kwangu. Kwa hiyo sasa mimi naondoka na nakuachieni mtu ambaye ni munasib, mtu ambaye ana sifa ambazo mimi nazibeba, mtu ambaye ana islahi ya kukaa kwangu, mtu ambaye ana elimu ile ile niliyokuwa nayo mimi. Basi Ali ibn Abi Talib ndiyo mtarudi katika mambo yenu, ndiyo mtamwendea. Fahadha aliyu maulahu, huyo Ali atakuwa ni kiongozi wenu. Allahumma, kisha akamwombea Mungu, kisha akasema Allahumma wali man walah, ewe Mwenyezi Mungu mnyanyue yule atakayemnyanyua Ali, mtawalishe yule atakayemtawalisha Ali, mpe nguvu yule atakayempa nguvu Ali. Allahumma wali man walahu, mweke juu yule atakayemweka juu Ali. Waadi man adahu, na yule atakayemfanyia uadui, atakayemfanya Ali si chochote si lolote, na imfanye vile vile si chochote si lolote. Atakayemdogosha Ali na wewe vile vile mdogoshe. Waadi man adahu wa khadhul man khadhalahu, na mtelekeze yule atakayemtelekeza Ali. Wa adir haqi mau haisu madara, na haki ipitishe kwake, yeke mweke na yeye na haki popote haki itakapokuwa. Maneno haya yakahitimisha tukio kubwa zito la kufanywa kiongozi Ali baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa maneno ya wazi ambayo hayana shaka, ambayo yalimepokelewa na masahaba lukuki, masahaba wote wakubwa, bali wale wote ambao wana nafasi na wote ambao wamehiji na Mtume katika Hijjatul Wada wameyasikia maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiyasema na akiyafanyia kazi. Na sisi tunasema kwamba yule ambaye anampenda Mtume lazima amfuate, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Yule ambaye anampenda Mungu basi lazima amfuate Mtume.
Haya ndio maneno ya Mungu, kwa sababu na Mtume amesema Ali ndiyo afuatwe. Kwa hiyo kwenda kinyume na maneno hayo ni kwenda kinyume na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wabitali ni kwenda kinyume na maneno ya Mungu sallallahu alaihi subhanahu wa ta'ala pale anaposema wama kana limuminin wala mu'minan idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Haikuwa, si jambo jingine, hakuwa mu'min mwanamme na mwanamke pale Mungu na mtume wake wanapopitisha jambo, wanapotoa maelekezo juu ya jambo, muumini yoyote akawa na khiari katika jambo hilo. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.